Mengi zaidi kuhusiana na ajali hiyo. Na katika makala ya Mirindimo juma hili, mtazamaji, tunajifunza msamiati wa ajabu kutoka kwa Waziri Fred Matiang'i. Kina mama sokoni Karatina vilevile ni miongoni mwa wengi, huku magavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akiwasili Kayole kama mpiganaji wa vita vya Mau Mau hapa jijini Nairobi. Tazama Mirindimo na Mark Namaswa.
Kijana mdogo.
Kilio cha wananchi Kayole waliobomolewa makazi eti kilimfikia huyu jamaa.
Toka uende kwa mwenyewe, yeye amekutuma.
Kwanza tukafikiria ni mpiganaji wa Mau Mau, kisha tukadhani ni mwanamuziki wa rege Wolan Shatta. Oh, kumbe ni gavana.
Sasa tunaitaka hivi, watupatie nafasi tuhame kitaratibu.
Eti kita?
Tuhame kitaratibu.
Wengine wakisema gavana ni sinema anaigiza.
Sonko hakuna kitu anaweza nisaidia because Sonko yeye ni yeye anacheza part yake kama politician.
Haya. Wanabodaboda wamekuwa na vitimbi kwa muda sasa, na tume ya kupambana na ufisadi eti imewapa shughuli ya kuwa maripota wa visa vya ufisadi. Lakini polisi wanasema hapana, panya hawezi kufukuza paka.
Wale wana complain sana sana ni wale hawazingatii sheria za barabara, hawana vibali ya kuendesha, hawafaa helmet, hawafaa ma reflector.
Wengine wanaonekana wakiendesha pikipiki hivi na wakipewa ruhusa huenda watakwenda hivi. Lakini Waziri Fred Matiang'i akizungumzia sare mpya za maafisa wa polisi anadai eti kuna watu wamekuwa wakimsukuma sukuma.
The Inspector General, the PS and myself have been under pressure by some quangles and all manner of spiffs.
Eti nini? Kwa?
Quangles and all manner of spiffs that we should import police uniform.
Ala, sasa tufanyeje na wezi wameingia kila mahali?
Kama mwizi ameingia mahali, ingia huko kwa nguvu, ataogopa.
Sokoni Karatina, kina mama pia wamekataa mchezo.
Wanatuambia tuondoe melo na wenyewe ndio walituonyesha pahali pa kuweka.
Wakija na misamiati yao.
Wakatuambia tujenge bakara. Tujenge bakara. Tukajenga tukawekelea. Tena leo tukaambiwa tutoe melon.
Tukisalia kwenye fani ya misamiati na matamshi, dada, eti unasemaje?
Lakini Mkenya, kwanza Mluya akishamaliza kula analetewa nini? Analetewa chai na mkate na Blue Band. Hiyo ndio dessert ya Mwafrika. Mkate na Blue Band na chai. Hiyo ndio dessert. Na unaona vile tunanonanga vizuri in all the right places.
Pengine watakuwa hivi.